Wapendwa wasikilizaji na wanaotutazama kote duniani, tunakaribisha kwa hii kipindi ambacho kinaitwa Tumaini Lingalipo, ambayo inaletwa na kanisa ya Bible Way Restoration Church Bukura, chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Thomas Odari. Na hivi leo tumetembelewa na mgeni ambaye anaitwa Pastor George Siro, ambaye leo anatufundisha kuhusu maombi. Kwa hivyo mnakaribishwa na Mungu atawabariki, mtasaidika kujua maombi, sababu Mungu anatafuta wale ambao wanaomba na wanaomba kwa bidii. Bwana awabariki sana.
Ama ukienda kanisa yote unaona msalaba. Hapa kuna msalaba kweli? Sioni. Hii ndio kanisa ya kwanza nimeona kama haina msalaba. Thank you, Pastor. Wapi msalaba? Imechorwa wapi? Hii ni kanisa kweli? Ama hii ni bar? Ni kanisa. Na wapi msalaba? Niko wapi? Oh, iko hapa. Wacha kutafuta baraza, labda inawekwanga kubwa, sio ya kutafuta huko chini. Kila mtu ana macho kama yako. Aya, msalaba ukienda kuchora, mtu akuje hapa ajifanye tu ako na choka, anataka kuchora msalaba hapa. Hebu ngoja, ngoja, hebu kuja.
Hii ndio chokaa.
Haya, hebu chora.
Nachora hivi, alafu
Asante, keti chini. Thank you. Mpe makofi tafadhali. Ameanza na gani? Na kwa nini ukaanza na huku? Hebu tuambie.
ilikuwa tu kimiujiza,
Sio kimiujiza boss. Kuja, kuja. Hebu chora tena. Chora. Aya, swali letu ni kwa nini umeanza na hiyo ya juu? Keti chini.
kwa sababu kutoka
Keti chini. Jibu na hapo, ha? Kwa sababu ati Mungu anatoka juu. Very good, kasema mpe makofi huyu mama. Huyu anajua kusaidia kuhubiri. Wewe mwenyewe kwa nini ulianza na hiyo wewe sema? Huyu amesema kwa sababu Mungu anatoka juu. Kwani Mungu anakuja na msalaba? Hebu sema wewe.
rahisi kutoa nini juu hivi kurudi chini.
No, kwa nini ulianza na ya juu? Hiyo ndio swali peke yake. Jibu anza na usikae chini na nianze.
Nilianzia juu kwa sababu
Sema.
ai, hiyo jibu ni mazoea tu by the way. Naanzia juu alafu na
Sio wewe peke yako, wanaanzanga na hiyo. Kila mtu kumwambia hata kitabu, wewe mtoto chora msalaba, wanaanza na hiyo. Ni kwa nini? Ati mwalimu, kesi zako ziko bright, ziko poa, lakini ziko wrong. Hebu sikieni kwa sababu gani? Haya, wacha nipeane example nyingine. Siku wakati wanakumbuka Yesu wakati alienda kuzika, kufufua Lazaro. Unakumbuka alienda kufufua mtu mwingine Lazaro. Si Lazaro alikufa? Na alifika huko. Na akishafika huko si alifunguliwa ile kitu? Ati afunguliwa Lazaro hapa. Alifanya nini kwanza? Macho alipeleka wapi? Kama huyu alianza na wapi? Alafu akaenda baadaye ndiye akaanza kuongea na nani? Na Lazaro. So kwanza watu wanaanzanga na so kila event kama hii pastor, vile watu wameomba. Sasa hiyo mnaimba, mnaabudu, mnachora hii ya wapi? Ya juu. Alafu baadaye ndio watu binadamu. Nimeanguka. Imba miguuni mwako.
Amekwambia ubebe mkono? Nani amekwambia usibebe mkono? Endelea brother, you sing.
Wewe peke yako wastahili, kando na wewe hapana mwingine, wewe peke yako wastahili.
Haya, maombi. Maombi. Mimi style yangu kuhubiri ama kuongea ama kufundisha juu maombi haijapatikana kutoka Bible College. Na hakuna mtu alinifundisha hapa dunia, ni Yesu tu. Lakini ubaya wa hii mafunzo yangu ama kuongea kwangu ama kusema kwangu, mimi nasemanga vitu inafanyika kwangu, sio ya kuko. Na ikishika mtu hapa, maisha ya maombi itabadilika. Na kuambia hii maombi yangu ikikushika leo, hata kuitwa maombi unaogopa kuenda maombi. Mimi siendagi maombi ikiitwa prayer meeting, pastor pole. Ikiitwa siendi. Na sababu gani siendi huko, brother? Ungependa kujua kwa sababu gani siendi? Kwani sijaokoka? Kwa nini siendi? Hii maombi yangu ikikuangukia, maisha yako itabadilika. Mimi siendagi maombi ya kawaida, siendi. Unajua sababu gani nilienda? Ukienda maombi unaambiwa vitu za kuomba. Iko list wametengeneza kwanza. Na hiyo list wameanza na tuombee nchi yetu, tuombee pastor wetu, tuombee kanisa, tuombee so and so and so, tuombee hii na hii, tuombee pesa, tuombee hizo programu. Mimi sina. Maombi ni maombi. Na maombi mpaka itoke wapi? Sababu gani siendi maombi? Nikienda maombi, maombi yangu ni kama ya David chapter 5, chapter 55, Psalms chapter 55, hebu angalia hapo. Verse 17, tusome hapo. Zaburi 55 verse 17 inasema
Psalms 55 verse 17. Evening and morning
evening na morning na noon, sio my prayer cell peke yake, sio prayer maombi. Evening, morning na noon.
and noon will I pray
Will I pray?
and cry aloud,
Anacry kiaje?
and he shall hear my voice.
My God. Hebu sikia hii story. Hebu repeat again. Kiswahili hakuna, but anyway soma tu.
Kiswahili iko jioni, asubuhi na adhuhuri.
Ndio soma. Jioni, asubuhi na adhuhuri. Hiyo iko prayer cell kweli ama prayer meeting? Iko, hakuna hapo. Inamaanisha mtu wa maombi yake ni tofauti kama yangu. Hakuna saa ya kuomba. Maombi ni throughout.
Yes.
Maombi ni saa yote.
Yes.
Maombi ni ukilala, maombi ni kwa nyumba yako, maombi iko church. By the time unaenda prayer meeting ya watu ya kawaida hii wakiita, sio kukataa kuenda, enda tu. Lakini style yako itakuwa tofauti kabisa na yao ukishazoea hii way anasoma. Hebu repeat again brother.
Nasema jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
Sasa hiyo Kiswahili ndio nimepotea. Ati kulalama na
Kuugua. Okay, evening.
anaomba ama analalama anaugua. Hiyo ni hizo ni nini?
Okay, in English. Evening and morning and noontime will I pray and cry aloud, and he shall hear my voice.
Pray and cry aloud. Haya, Bishop, Pastor, our boss here. Maombi ile tuko nayo kama Wakristo inataka revival.
Yes.
Na kuambia tusipokuwa revived hii maombi yetu tunacheza, tunafanya mchezo. Si umesikia pastor akisema inatakikana maombi ifanye nini?
Inua kiwango.
Ikuwe na outcome. Wachana na hii ya kusema sema kwa Jesus name, in Jesus name. Maombi ni maombi. Mimi maombi yangu ikifika kwa nyumba yangu, hata mende wanajua huyu anaomba.
Amen.
Hata malai zote, kila kitu iko kwa nyumba inajua hiyo ni maombi.
Amen.
Na sio kwa Kisungu, na sio kwa Kijaluo, na sio kwa Kiluhya, na kuambia ni maombi. Ni maombi.
Huyu amesikia testimony nyingine nilipeana yeye kitambo, tena narudia hapa. Mimi nilikuwa napenda tangu niokoke, napenda hii kitu unaita maombi, pastor. Na style yangu hata sasa hii leo nimekuwa ofisi hapa Harrison na huku kwa Bwana Zuia.
Yeah.
Hao wamenichomesha hapo moto mingi kabla hata kukuja hapa.
Mm.
Wakanitoa mpaka wananipea mahandkerchief nipanguze panguze. Maombi yangu ilikuwa tofauti. Hata wale wao wamenijoin huko tu. Na nilikuwa nilijua leo ni siku ya maombi. So mimi vile nimekuja hata sikuwa najua pastor, nilikuwa nashangaa kwa sababu gani nimekuja huko. Kumbe nilikujia maombi yao.
Yes.
Wamenimelt hapo kwa ofisi baya. Nimemelt, nimeugua. Hebu Kiswahili tena ati kunilalama, salalama na
Kiswahili. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua.
nitalalama na kuugua.
Mm.
Kuugua sasa hizo ni nini? Ushawahi kufika hiyo stage ya maombi kweli? Wewe. Ushawahi fika hapo na boldness? Wengine hawajafika. Ukifika maombi ile ya maana ya Yesu Kristo ama ile inatakikana mtu wa maombi, unafika hiyo stage ya kulalama na kuugua.
Another version says ni jioni, asubuhi na adhuhuri ninalia kwa huzuni, kwa huzuni.
Aha. Aha. Ninalia eh? Kwa huzuni.
Eh.
Unajua huwezi kulia. Huwezi kulia kama binadamu, ngumu kulia. Pastor, when you were praying, si nilikuwa nalia? Si uliona machozi? Na kulalama na ulie.
Ndio ulie.
Na usiulie, sio ati mtu analia tu machozi inatoka, kulia. Kulia. Mimi saa ile naomba ile ya maana, ukishafika hiyo stage nakwambia hata hauna la kusema ya Kisungu ama Jesus name ama whatever. Unajua kitu unafanya? Hutaki uonekane na huko tu unaomba. Unanguruma kama mtu anazaa, kama mtoto anatoka. Na ukifika hiyo stage ya maombi, akuambia hata maisha inabadilika.
Yes.
Hauna hata time ya kucheka cheka na watu na kujoke na watu na kufanya nini, uko tu na time ya kuomba.
Yes.
Huyu mtu amenikumbusha testimony leo vile nilikuwa nakuja kuongea juu ya kuomba. Nilienda bank, nilikuwa na pesa. Kumbe alisikia hiyo story, amenikumbusha tu leo. Nilienda bank naenda kutoa pesa mimi, lakini kabla ya kuingia bank nilikuwa nalialia kwa barabara. Unajua kulia kwa barabara, wengine wanangojea church na prayer meeting. Mimi yangu ni kulia hata saa hii mimi tukitoka hapa church imeisha ndio church yangu inaanza.
Mm.
Nalia mbele ya Mungu kabisa, naomba. Kama ni maombi ikuwe maombi. Hata nikufe kama naomba, kwani kuna nini? Kama ng'ombe inachinjwa. Hebu repeat verse again. Ati nitaomba nikifanya nini? Nikilia. Amesema ile nasema ati nitaomba nikilia.
Ninalia kwa huzuni.
Ninalia kwa huzuni. In English, pray and cry aloud.
Pray and cry aloud.
Kisungu inasema cry aloud, sio kucry ya kudogo, machozi tu inatoka. Kucry. Sasa hivi una cry ikia kuangukia na kuambia hata hauna namna, hauna kitu utafanya, utalia, upende usipende, inamaanisha ukishakufikia.
Yes. Yes.
Nilienda bank nataka kuenda kutoa pesa. Na nimetoka barabarani ninaingia vizuri hivi, nilikuwa nalialia mbele ya Mungu kidogo tu, hata nikitembea. Kutembea ukiomba na kuambia hata iko na maana, iko na vitu inafanya.
Mm.
Kuna siku nilikuwa natembea tu, najua natembea ninafanya hivi. Kumbe tunapitana na kijana mwingine anaitwa Ranjit. Sorry alikufa. Kukutana na Ranjit akasikia nikiongea. Sasa, yes. Nasema hapana, mimi sijaongea na wewe. Nimesikia ukiongea. Unaongea na nani? Nasema naongea na baba yangu.
Mm.
Na unajua huyo kijana aliokoka juu ya hiyo kuongea yangu kwa barabara hiyo.
Amen. Amen.
Nasema hiyo lugha gani unaongea? Nasema ni lugha ya baba yangu, sina lugha ya mama, lugha ya baba. Tongues, hiyo ndimi hiyo.
Mm.
Hiyo ukiongea ukitembea nayo nakwambia kila kitu inanyoroka.
Mm.
Haya, kufika bank, si kitambo ulikuwa unatoa slip kwanza ile ya kujaza ndio utoe pesa. Si mnakumbuka ile?
Siku hizi hakuwa na ATM hii. Kaanza kujaza hii. Najaza tarehe. Nikasauti sauti kutoka kwa nyumba. Hata sijui ilitoka wapi hiyo sauti. George, lia. Mtu ameenda kutoa pesa alie. Na hapa sio church. Ulie ya church kwa bank. Utatoa pesa kweli? Ulie bank. Na ulie na style gani? Na managers wako hapo. Na kila mtu ako hapo. Nikasema, hiyo pengine sijasikia vizuri, wacha nisirudie. Nikaanza tena hivi kujaza. Kanyamaza. George, lia. Hiyo ya pili ilikuja kama niko na watoto 10 ndani ya tumbo, hata sijui na saa ya kuzaa imefika. Sasa huna saa hata kujaza hii. Katoka nje ya mlango mbio. Mbio nikaenda nyuma, nilikuwa nataka kuenda kulia na nyuma ya bank because watoto imefika saa ya kuzaa. Mimi mwenyewe na sina tumbo ya kuzaa. Sasa nikaenda hiyo. Bahati mbaya ama bahati mzuri nikakuta ka hole, a hole in Kiswahili ni shimo. Simu.
Heshima.
Shimo. Nilipata shimo ile mzuri inatosha mtu mrefu kama hii mimi. Na unajua vile kitu nilifanya, sikujali kama kuna nyoka hapo ama ni nini, na kuambia ilikuwa ishafika saa ya kuzaa. Hata kama nyoka iko, nikajitumbe, nililia ndani ya hiyo shimo. Oh, eh, oh. Na unajua ukilia ya Mungu, mapua inaenda, macho zinaenda, madomo inaenda. Hiyo ndio kulia. Unalia mpaka hata sasa macho imetoa machozi mingi. Kama huna handkerchief hauna njia ya kusaidia. Mdomo mate inatoka, mapua inatoa, hata huku na homa, lakini sasa kama ni maji imetokea from nowhere. Nikalia hapo na hakuna mtu aliniona nikiingia, na Mungu aliwaweka kando, hakuna mtu alijua niko hapo. Nikalia. Kulia, nikalia mpaka nikasikia roho ama tumbo watoto wame. Nikachukua handkerchief ingine nilikuwa nayo nikajipanguza vizuri, nikarudi bank. Sasa ndio niende nitoe pesa, kwa nalia vibaya sana. Kurudi bank sasa najaza hiyo form. Sikusikia sauti tena, sikusikia. Kaandika date. Nikanyamaza hapo nikasema, Mungu mpaka uniambie kwa nini unaniambia nilie ndani ya hii bank. Sijazi hii kitu mpaka nijue kwa nini unaniambia nilie mbaya hivi. Nakaa kama mjinga, kama mtu amekunywa pombe. Na niliambia nini? Hata nilikumbushwa na huyu ndugu. Aliniambia ulie hii bank yote wenye wafanya kazi hapa hakuna mtu hata mmoja ameokoka. Na nilikuwa nataka ulie ni warehemu watu waokoke. Na watu waliokoka mpaka fellowship ikaanza kubadilika. Maombi hii inasema ni tofauti. Ikikushika hata mahali unakula, hata hiyo chakula utawacha saa hiyo. Hauta enjoy. Na inakujanga tu yenyewe, si ati unapanga. Hakuna kupanga kuenda huko. Siku ile umeitwa praise and worship ama umeitwa worship ama umeitwa maombi na huyu mama wetu, enda huko kama umejitayarisha kuenda kulia huko. Mpaka mami hata kufikiria huyu mleo nini, amekunywa pombe, amekuja ama kama amevuta vuta kidogo. Ukifika na hiyo maombi kwa maombi, ni maombi, sio mchezo. Put your hands on the keyboard, brother. Sio kitu mchezo. Nimesema tena narudia. Nikiomba hata mende wanajua, neighbors wote wanajua. Sipigi kelele ati kila mtu watoto waamuke. Hapana. Naanza tu style yangu ya pole pole na Roho Mtakatifu. Na ni maombi. Naongea ndimi. Unalia. Unasema yes, unasema no, unasema kile natukuja na una depend on Roho Mtakatifu. He's so good. God is so, he's so to me. Imba tena God is so good to me, Jehovah. Hey God Sikia kile Mungu alifanya. Huko Marekani, ni Marekani ama ni Marekani? Marekani. Kuna pastor, very senior pastor, sitataja jina, na church kubwa, one of the biggest churches in America, na watu kubwa, watu wengi sana. Ilikuwa Sunday, na kawaida church yao inakuwaga na praise and worship leader. Praise and worship leader akakuja hapa na kila mtu anajua huyo mama church. Uzuri wa huyu praise and worship leader ni mtu alikuwa amesoma music na alikuwa na PhD in music, hata ndiye alipewa hiyo cheo, na sio alipewa ya mchezo, alikuwa anajua hiyo kazi yake, alikuwa anajua kulead na kusign kila mtu, key yako ni sawa, kila kitu kwa poa, na akiimba na kuambia watu walikuwa wanafurahi. Haya, Sunday ilifika wakati wa special numbers. Huyu praise and worship leader akaambia pastor, niko na namba moja nataka kuimba. Na kinyangarika ingine kirefu kama mimi mwenye hajulikani church, pia alikuwa na kanyimbo yake anataka kuimba. Hata pia akaenda akapelekea karatasi nani? Pastor. Ako na kanyimbo ya kuimba. Pastor akasema sasa huyu hajawahi kuimba hapa, ataimba aje? Sauti atatoa wapi? Lakini huyu jazz automatically lazima apewe. So saa ya manyimbo na presentations ikafika, pastor akaamua sasa nifanye nini? Akaanza na hii specialist, hii PhD lady. Lakini roho ikamhimiza kabisa, usimkataze huyo mwingine, hata kama umjui, hata kinyangarika amejivaa hana nguo poa, kama smart kama mpee tu. Na akafanya hiyo mistake, akapea huyo mama pia. Haya, huyu wa kwanza akaanza hii PhD lady, kwambia on everybody, kika key, watu wakaanza. Watu waliimba na hii leader, hii PhD lady, na watu waliimba na wakafurahi na wakasweat na wakajump na wakaclap na wakasikia raha mpaka wakamaliza. Kila mtu alimklapia this lady, wakaenda wakakaa chini.
Watazamaji wapendwa kutoka kote kote duniani, umekuwa unatazama kipindi cha Tumaini Lingalipo napoletwa kutoka kwa kanisa la Bible Way Restoration Church Bukura, chini ya mtumishi wa Mungu Reverend Thomas Odari. Na aliyekuwa anatufundisha kuhusu maombi ni mtumishi wa Mungu kutoka Nairobi anayeitwa Pastor George Siro. Bwana awabariki na awatendee mema.